Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kuwa mkoa wa polisi Tarime Rorya uko salama. Katika kipindi cha Machi 23 mwaka 2023 hadi Aprili 26 mwaka 2023, jeshi la polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya limepata mafanikio makubwa katika kubaini, kuzuia, kutanzua na kupunguza hofu ya uhalifu na wahalifu katika mkoa wetu. Mafanikio haya makubwa yametokana na misako na operesheni mbalimbali zinazoendelea kufanyika katika mkoa wetu kama ifuatavyo. Kupatikana kwa watuhumiwa wa mauaji. Tumekamata watuhumiwa 4 wanaume kwa makosa ya mauaji ambao walikuwa wakitafutwa baada ya kutenda makosa hayo na kukimbia. Namba 2, kupatikana kwa madawa ya kulevya aina ya bangi na mirungi. Jumla ya kilo 142.07 za bangi zimekamatwa pamoja na vyombo vya moto ambavyo ni pikipiki 4 zilizokuwa zikitumika kusafirisha madawa hayo pamoja na gari moja, na watuhumiwa 11 wa makosa hayo wamekamatwa. Pia tumekamata kilo 35 za mirungi pamoja na watuhumiwa 5. Namba 3, kupatikana kwa mali za wizi. Katika kipindi hicho na katika misako tuliyofanya ndani ya mkoa wa polisi Tarime Rorya, tumekamata pikipiki 3, cherehani 1, redio 1, simu smartphone 1 na betri 1, runinga 1, solar panel 1 na jumla ya watuhumiwa 9 wamekamata kuhusiana na mali hizo na watafikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Jumla ya mifugo 7 iliyokuwa imeibiwa imeokolewa katika wilaya za kipolisi Tarime, Sirari na Shirati. Mifugo hiyo ni ng'ombe 6 na kondoo 1 na watuhumiwa 9 wanaume wamekamatwa kuhusiana na tuhuma hizi za wizi wa mifugo. Kupatikana kwa pombe ya moshi gongo. Lita 218.5 za pombe haramu ya moshi gongo zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 43 ambao ni wauzaji na watumiaji wa pombe hiyo haramu ya gongo na watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Makosa ya usalama barabarani. Ndugu wanahabari, jumla ya makosa 2159 ya usalama barabarani yamekamatwa katika kipindi hicho ambayo yametokana na operesheni na kaguzi za vyombo mbalimbali vya moto. Aidha, tumeendelea na ukaguzi wa hiari wa leseni za udereva ambapo jumla ya leseni 145 zimekaguliwa na madereva watakaobainika kugushi leseni hizo watatakiwa kwenda kusoma upya. Taarifa ya mafanikio katika mahakama ni kama ifuatavyo. Katika kikao cha mahakama kuu kilichofanyika katika mahakama ya wilaya Tarime kuanzia tarehe 29 mwezi wa 3 hadi tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023, mafanikio yalikuwa kama ifuatavyo. Kosa la kuua bila kukusudia ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 12:45 asubuhi, Wansato Juma alimuua Tono Nyamhanga mwenye umri wa miaka 21 Mkuria, tukio lililotokea katika kijiji cha Ngerengere, kata ya Sirari, wilaya ya polisi Sirari, na mtuhumiwa amehukumiwa kwenda jela miaka 6 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Mauaji. Mnamo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 3:30 usiku katika kijiji cha Nyarwana, kata ya Kibasuka, wilaya ya Tarime, Marwa Hongera Marwa au jina maarufu Kirobe alimuua Baraka Samueli mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa kijiji cha Nyarwana, na mtuhumiwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Unyang'anyi wa kutumia nguvu. Mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 Majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Geguru kata ya Nyarukoba wilaya ya kipolisi Nyamwaga, Barante Mwita alimvamia na kumjeruhi na kisha kumnyang'anya kiasi cha shilingi milioni 3,500,000 Marwa Kihongo mwenye umri wa miaka 28, Mkuria, mkazi wa kijiji cha Genkuru, akiwa nyumbani kwake na kufariki dunia. Na tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 mtuhumiwa alihukumiwa kwenda jela miaka 30. Makosa ya ukatili wa kijinsia. Tumepata mafanikio kupitia maamuzi yaliyotolewa na mahakama za wilaya ya Tarime na Rorya. Makosa ya ukatili wa kijinsia ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni huko katika mtaa wa Rebu kata ya Turwa wilaya ya Tarime, Avelin Jackson mwenye umri wa miaka 5 alibakwa na Elias Samueli Mkuria mwenye umri wa miaka 28 na mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha maisha jela tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2023. Watuhumiwa wengine wanne wamepatikana na hatia za makosa ya kijinsia, kulawiti na kutorosha wanafunzi ambao ni Edward Dishon ambaye amehukumiwa kwenda jela miaka 30 tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023. Godfrey Mpandikilo amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kutorosha mwanafunzi siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2023 ndio hukumu ilipotolewa. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio hayo ya kuzuia, kupambana na kupunguza hofu ya uhalifu katika mkoa wa polisi Tarime Rorya, Jeshi la Polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya limeendelea kushirikisha jamii katika kutoa elimu mbalimbali kupitia redio za kanda ya Ziwa, vyombo mbalimbali vya habari na mikutano ya polisi jamii na mazoezi ya pamoja ya kila mwezi. Jeshi la Polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya limefanya jumla ya mikutano 147 katika kipindi hiki na vikao 16 vya uelimishaji wa jamii kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama pamoja na ukatili wa kijinsia na kwa watoto kwa kipindi tajwa hapo juu. Makundi yaliyofikiwa ni pamoja na waendesha pikipiki na bajaji na abiria, viongozi wa makundi ya vijana, viongozi wa makundi ya wazee, viongozi wa makundi ya walemavu, wajumbe wa kamati za serikali za kijiji na kata, wavuvi, wafanyabiashara wa mifugo, wanafunzi wa shule mbalimbali na sekondari. Wito. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linaahidi kuendelea kutunza siri za watoa taarifa watakaosaidia kuzuia uhalifu na kwa kutoa taarifa kabla ya matukio na pia kuwezesha kukamatwa kwa wahalifu pale ambapo matukio ya kihalifu yameshatendeka. Tunawasihi wananchi wema waendelee kutoa taarifa fiche ili kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu.